Sawa.
Wasafi Media ndio sehemu ambayo unaweza kupata exclusive mbalimbali ambazo zinakujia kwa wakati sahihi kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Mimi naitwa Hamisi Mguta na leo nakukutanisha na Tony Chaula. Ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu vikubwa sana nchini Tanzania. Yeye anatokea mkoani Njombe katika sehemu moja inaitwa Ilembula wilayani Wanging'ombe. Na siku ya leo nimekutana naye kwa ajili ya kupiga naye story mbalimbali kuhusiana na maisha yake ya ubunifu. Lakini kikubwa kilichonifanya mimi kumtafuta ni baada ya kupostiwa na msemaji wa serikali Gerson Msigwa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonesha ule uwezo wake wa ubunifu. Tupo naye katika exclusive, atatueleza mambo mbalimbali kuhusiana na yeye.
Nilisoma VETA, chuo cha ufundi, kwa hiyo nina utaalamu wa VETA. Nimeitengeneza kutumia injini ya Ameki horsepower 20. Hii ni mashine zile za kusaga zile za awali. Saizi tunatumia umeme, lakini ni mashine ya kusaga, injini yake horsepower 20. Hii steering kuna rafiki yangu mmoja alinipa, ni ya Land Cruiser, brand ya Land Cruiser. Alivyoona na idea kutengeneza hii gari akanizawadia hii steering ya Land Cruiser. Kwa hiyo humu nimecombine vitu vya gari tofauti tofauti. Nimetumia gari ya Hilux, nimekuja nimetumia engine ya diesel, nimekuja nimetumia gearbox nyingine ambayo ni high na low. Hii huku, hii ndo high na low. Hii gear lever kawaida, hii high na low. Hii hapa ni rejeta, cooling system inatumia rejeta. Linaweza kubeba mpaka tani 2.5 mpaka tani 3, inategemea na wewe mwenyewe ni mzigo gani unataka kubeba. Hii injini unaweza kufunga hapa water pump kwa ajili ya kuvuta maji. Pia unaweza kufunga jiko la kufua umeme likawa generator, si ndivyo? Pia unaweza ukafanya kazi kwa ajili ya kusomba kuni, kusomba mahindi, kusomba viazi sehemu zenye utelezi, lina uwezo. Nimeshindwa kununua betri kwa ajili ya kupigia starter, ila nikinunua betri lina system zote za kupiga starter, ishafanywa wiring. Ila kwa saizi manyo tunawasha kwa kutumia handle hapa, hii handle. Kwanza nikiwa mdogo mimi nilikuwa natengeneza, nakuwa mtundu mtundu. Baba mwenyewe alikuwa ananikemea, mwanangu wewe mtundu mtundu sana wewe. Nikawa naunda vimashine vidogo, vigari vigari vya kutembea vyenyewe na nini. Wazazi walishatambua, lakini kulingana na mazingira ambayo tuko, walijua kwamba huyu labda ni tabia yake atakuja kubadilika. Mwandishi wa habari, huwezi amini, mimi kwa mara ya kwanza nishawahi kuunda kitu kikubwa. Cha kwanza nishawahi kuunda ilikuwa ni ndege. Kijijini kwangu pale wanajua sehemu ambapo naishi. Nilishawahi kuunda ndege aina ya, nilipa jina Air Palamo. Hiyo ndege haikukamilika kwa asilimia kubwa sana, lakini ilishafikia kwenye hatua ya kuirusha na ilisharuka, mwandishi wa habari. Lakini kwa sababu sehemu ambako tulipo ni kijijini, niliamua kuishia pale ambapo nilikuwa nimeishia.
Ilikuwa aina gani?
Ilikuwa hiyo ndege nitenza, niliipa jina ya Air Palamo. Air Palamo ni ndege fulani ambazo mabara ya wenzetu kama bara la Asia na wapi, za watu wawili ambazo zinakuwa ziko wazi, inatumia aina fulani kama parashuti, alafu inatumia injini mbili za four stroke. Aha. Ile ndege ilikuwa ina uwezo wa kupaa kwa, yani sehemu fupi tu inaweza kuruka, sio lazima uwe parefu. Kwa mfano hata barabarani ukiwa juu unaangalia kama chini hakuna magari urefu wa kilomita 1 unaweza ukairusha, afu pia unaweza ukatua. Kwa mfano kama kwetu kule Jamjamu ni chache sana. Nilifikia mpaka hatua hiyo. Kitu kingine cha pili, nilishawaiunda kapikipiki kadogo sana ambako nilitumia tairi ya bajaji moja ya nyuma. Nilikaunda kuanzia moja mpaka namaliza. Alafu kitu cha tatu nikaja nikaunda hiyo pawatila ndogo ambayo nilikuja kutumia injini ya pikipiki ya 125 cc.
Na ilinisaidia, ilikuwa inanisaidia kulima, kufanya nini, kufanya shughuli zangu ndogo ndogo za bustani na shamba. Japokuwa ilikuwa haina uwezo mkubwa kwamba unaweza ukalima eka 2, eka 3. Hapana, ile ulikuwa unaweza kulima la otherwise eka 1, si ndivyo? Kwa masaa hata 4 hadi 5. Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti kama ungelimia ng'ombe au ungelima kwa mkono. Ilikuwa tofauti na ilikuwa na uwezo wa kupalilia mahindi na nini. Ya, lakini baadaye nilivyoona speed yake ni ndogo, nikakuta ile pawatila speed yake ni ndogo, kwa nini ulime kwa masaa mengi hivyo? Kwa sababu ilikuwa ndogo, ilikuwa inachemka. Baadaye ndo nikafikiria kuunda pawatila. Nikaja nikaiunda hiyo pawatila. Hiyo pawatila nimeitumia kwa muda mrefu. Hiyo ndo ikanisaidia kwanza kulima kuanzia otherwise kwa siku eka 4, eka 3, ukiwa na kijana mnaweza kulima. Lakini baadaye nilifikiria kuongeza kutengeneza trekta ndogo. Sawa? Trekta ndogo ambayo ingeweza kusaidia shughuli za shamba pia. Ya, hiyo pawatila imefikia, yani ilishafikia kwenye hatua za mwisho. Nafikiri kuja kuimalizia kabisa kabisa. Halafu baadaye tena nikaja kutengeneza pawatila nyingine ya kisasa zaidi, kwa sababu ile ambayo niliiunda awali ilikuwa injini yake ni nzito. Kwa hiyo ilikuwa ikiingia shambani inaweza kutitia, jembe likiingia sana inakuwa ina skid, yani ina slipu kwa sababu ya uzito. Kwa hiyo saizi nimetengeneza hiyo pawatila moja ambayo ina horsepower 14, mikono mirefu, inafanana na Kubota zile ambazo wanatoa Thailand. Hiyo pawatila ndugu yangu ni hatari, ni kiboko. Unaelewa vizuri? Ina uwezo wa kulima na ina jembe karibu sampo 4. Ina uwezo wa kulima, ina uwezo wa kupalilia, ina uwezo wa kupiga dawa. Yaani viuatilifu vya shambani wale wadudu inaenda, yani ina uwezo wa kupiga mpaka karibu kilomita 1 dawa ukiwa uko mbali. Kwa swala la ubunifu, mi kwangu ni kama talent nimepewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ndani kwetu tupo wanne. Tupo wanne ndani kwetu wavulana, wa kike wawili, jumla tuko 6. Lakini hawa wote wa kiume wote wako na talent. Moja wapo ya watu ambao wako na talent, najua wewe mwenyewe baadhi wengine unafahamu. Kwa mfano Ice Boy. Ice Boy ni mdogo wangu, yuko na talent anaimba. Unapozungumzia mwingine Elifaya. Elifaya ni mdogo wangu, ni fashion designer. Unapozungumzia Bizo, photographer, huyo yuko Dodoma, ni photographer, naye yuko na talent. Kwa hiyo ndani kwetu tulishazaliwa tuko na talent.
Kwa Ice Boy ni ndugu yako kabisa wa kuzaliwa tumbo moja.
Unapomzungumzia Ice Park au Ice Boy, ni mdogo wangu, tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja.
Ni mtoto wangapi?
Ice Boy ni mtoto wa 4 kwenye familia ya mzee Chaula. Yeah. Anafuata Elifaya, anafuata Bizo ambaye huyo ni photographer, huyo ndo wa mwisho. Lakini naye yuko na talent. Yeah.
Msigwa wewe ulikutana naye wapi?
Msigwa tumekutana sehemu ambapo yeye, yani sehemu nayoishi mimi ni sehemu ambapo ni kijijini kwao, naye pia alikuwa amerudi kwa ajili ya Krismasi. Ni ndugu yangu pia, akaniona mimi nikifanya vile vitu mpaka akashangaa. Yaani wewe unafanya ubunifu kama hivi alafu hakuna mtu ambaye anajua unafanya kitu kama hichi. Nikamwambia ya, mimi nafanya hivi ni kwa sababu ya kurahisisha maisha. Umeona? Ni tofauti nafanya hivi kwa ajili ya kurahisisha maisha, yani kwamba nirahisishe maisha mambo yaende. Ila sijafanya kwamba kutengeneza kwamba vyombo vya habari waje au watu tofauti tofauti waje waone sijui nini huyo anafanya nini. Mimi ni tofauti na mafundi wa Tanzania wengine. Mimi nimetengeneza kile kifaa kina mwaka saizi karibu wa 4, ni kwa sababu ya shughuli za ufugaji na ukulima. Sema bahati nzuri Mungu kapita kwa Gerson Msigwa, kaona mdogo wake anafanya nini, Maana Gerson hapendi mtu kwamba anakaa tu anajibweteka anaombaomba misaada, hakuna kitu anachokifanya. Yeye anapenda kuona mtu akiwa yuko ana fight. Usaidiwe pale unapokuwa una fight. Namshukuru sana mimi Gerson, namshukuru sana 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 sana. Ndio.
Posti yake, baada ya posti yake ni vitu gani ambavyo umenufaika navyo kupitia posti ya Gerson Msigwa?
Baada ya posti ya Gerson Msigwa ni vitu vingi nimenufaika. Moja ya kitu ambacho nimenufaika kama hivi, kuna makampuni, magereji mbalimbali ya hapa Dar es Salaam walikuwa wanataka nitembelee, niwatembelee nione nini wanafanya.
Moja ya kazi hata unaponikuta hapa nafanya kazi kwenye shirika kwenye kampuni ya gesi. Nimekuja kuwasha injini ya gesi ambayo yenyewe inatumia gesi 100%. Sio kwamba kama zile zingine wanafunga inakuwa inapunguza matumizi lakini bado inatumia dizeli. Hiyo inatumia 100%. Kwa hiyo tunakoelekea saizi hata magari ya serikali tutaomba tenda kama watatupa, tutafunga, zitakuwa zinatumia kwa hizi gari za UDA ya mwendo kasi. Zitakuwa zinatumia gesi 100% badala ya kununua mafuta nje. Saizi tutakuwa tunatumia gesi ya kutoka Mtwara. Ndio.
Ni vitu gani ambavyo sasa hivi either una mipango navyo kuvifanya mbali na hii ambayo ulikuwa umefanya sasa hivi?
Yeah. Kuna gari moja nipo naiandaa naiunda. Hiyo gari bado sijafikia mwisho kuitengeneza. Bado naendelea kukusanya vifaa. Hiyo gari nataka itumie gesi, tena nataka itumie hizi gesi za kupikia. Alafu pili, hiyo gari natengeneza itakuwa ni kama ya tours kwa ajili ya maliasili na utalii, ifanye shughuli za tours. Nitaomba watu husika au serikali nisaidie hiyo gari kuisajili ili iweze kuingizwa kwenye tours, maanake itapunguza kwanza gharama za mafuta. Alafu pili, hiyo gari ni special kwa ajili ya polini. Ni special kwa ajili ya polini. Itafanya kazi kule nyumbani kwenye baadhi ya hifadhi za taifa ambazo zipo kwa ajili ya tours, ikionyesha utajiri wa Tanzania. Gari yangu imekuwa ni msaada sana muda mwingine kwao, kwa sababu mimi gari yangu siikodishi kama nipate biashara nipate hela, ila naitumia tu kwenye shughuli za kijamii. Kwa mfano, mkulima anataka kusogeza mbolea shambani, namsaidia. Kwa mfano shughuli za misiba, unakuta kaya nyingine ni maskini, hawana uwezo wa kukodi gari kwamba watafanya shughuli ya kuendesha msiba. Mimi najitolea, wakija kuniomba nafanya shughuli kama hizo za kuwasaidia ikitokea. Kwa hiyo wananifahamu na gari wameshaizoea, ni gari ya kawaida sana sana sana. Yeah. Wabunifu wapo wengi sana, yani wako wengi. Kwa mfano hichi kipindi toka nafanya interview na Msigwa, kuna watu wametumia njia hii ambayo nimetumia mimi kunionyesha ni nini vitu vingine wanavifanya. Kwa kweli kuna watu wako na talent vizuri kabisa, ila hakuna watu wa kuwaendeleza. Hakuna watu ambao wanaenda kuendeleza talent zao, kwamba wewe umefika hapa uende hatua nyingine, wewe umefika hapa uende hatua nyingine, hakuna. Ila mimi nilikuwa naishauri serikali kama inaweza itengeneze taasisi au itengeneze kitu ambacho kitakusanya talenti mitaani, alafu kitakuja kuzisogeza na kuwasaidia wale watu wabuni vitu vikubwa. Na maana hivyo na maana hivi wenzetu China, mtoto mdogo tu anatengeneza hizi simu tunazitumia, si ndivyo? Ndio mitaala yao ya elimu imekaa kwa hivyo. Lakini hata Tanzania watu ambao wana vipaji wako wengi sana. Kuna mtu mwingine unakuta kasomea ni engineer, lakini ukienda kwenye theory hawezi. Mtu mwingine hajasoma, lakini ukienda kwenye vitendo anaweza kufanya vizuri vitendo. Au watu wako wengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishauri serikali kama inaweza ijaribu kutafuta vijana ambao wako mitaani huko wanafanya vitu ambavyo ni vya tofauti, au watu wanaweza kuibadilisha Tanzania. Hadi hizi ajira unazosema ajira, watu wanakosa ajira. Wakiwa watu wa mtindo huo ajira Tanzania, yani tutasahau, kwa sababu mtu atakuwa na uwezo wa kujiajiri yeye mwenyewe. Anasoma ufundi anajiajiri yeye mwenyewe, si ndivyo? Kwa ajira mimi ninavyoona zipo. Kwa mfano kama mimi nimejiajiri, naangalia natembea kama saizi, hata licha ya hivyo bado nilikuwa nafanya ufundi. Mimi natengeneza pikipiki, natengeneza bajaji, natengeneza guta. Pia ni mtu ambaye nafuatilia sana media, naangalia wenzetu China wanafanya nini. China wanauza vipuli vingi sana. China wanauza vipuli ambavyo mimi uwezo wa kuagiza sina, ila naona kabisa hiki nikikiagiza ninaweza kutengeneza bajaji ya umeme, ninaweza kutengeneza gari ya umeme, ninaweza kabisa, isipokuwa kuna vipuli ambavyo mimi inatakiwa nivinunue, nije niviunganishe kwenye gari yako, vile niibadilishe gari yako iwe hybrid, itumie mafuta, itumie otherwise na gesi, otherwise itumie umeme tu, inawezekana. Otherwise gari tuna uwezo wa kufunga hadi sola, zikatumia sola gari ikatembea, si ndivyo? Inawezekana kitu kama hicho. Na uzuri wake China wenzetu soko limeenda juu sana. Yaani anauza parts moja moja, kwamba anaweza kuuza difu liko na mota hybrid, unaweza kununua kipisi kimoja kimoja. Wewe ukifika huko ni kukifunga au kukiunda kikae sawa, mwisho wa siku kikawasaidia Watanzania kupunguza matumizi ya mafuta au kupunguza shughuli za shamba. Kama hivi Rais amesema inatakiwa tulime sana, si ndivyo? Vijana tuache kulalamika mitaani kwamba maisha magumu, twende shambani.
Hasa muda mwingine kwenda shambani watu wengine ni wavivu kwa sababu ya vitendea kazi ni ghali, ni gharama. Leo hii ukienda kununua pawatila ni hela nyingi sana. Lakini pawatila ukitengeneza mwenyewe utatumia gharama ndogo ambayo unaweza kumuuzia mkulima. Si ndivyo? Akaweza kulima heka nyingi za mashamba, akapata mahindi, akapata mpunga, akapata nini. Lakini hivyo vyote ni vitendea kazi kuwa vigumu. Yaani ni gharama. Mimi nilikuwa naona Tanzania kama inawezekana mama atoe ushuru kabisa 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 kwenye vipuli vya shamba. Kwa mfano pawatila zingie kwa ushuru mdogo. Hivi unavyokuambia mimi saizi pawatila ya kulimia hii inaenda karibu milioni 11. Si ndivyo? Lakini vipuli vya pawatila ni bei ghali sana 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 sana, hususan kama vya Kubota na pawatila zingine. Lakini kama hivyo vitu vitakuwa bei ndogo, kwa kweli vijana wataenda shambani wakalime, tutatengeneza pawatila. Kijana na pawatila yake anaenda shambani, ana uhakika kwa siku kulima eka 5, 10 kwa siku moja kipindi cha mvua. Tanzania swala la njaa tutalisahau. Ndio.
Kwa mfano pawatila, mtu akitokea akataka umtengenezee pawatila ya kutoka hapo ukiwa ndani kwako sasa, kwa mbali na kutumia hiyo milioni 11 ambayo unaisema, unafikiri unaweza kumtengenezea mtu pawatila kwa bei gani, na vifaa ambavyo utakavyohitaji ni vifaa vipi ambavyo vinaweza vikafanikisha hivyo, either kutoka nje ama ni humu ndani unaweza kufanikisha?
Ndio. Ndio. Kuna pawatila fulani ambayo mimi, unajua katika ufundi wangu nishawahi tengeneza mimi pawatila ambayo inatumia petroli. Vile ambavyo nilikuwa na fight kwamba mimi dukani siwezi kwenda kununua pawatila milioni 11. Lakini nilifikiria kutengeneza pawatila ya kwangu na nilitengeneza. Nashukuru Mungu kadri nilivyokuwa nazidi kutengeneza na ninavyozidi kupata hela za shughuli zingine, nimeboresha. Kuna pawatila moja sijafanya interview na media yoyote. Nina pawatila pale ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe kwa vifaa vya kuokota okota. Ipo pawatila, na hiyo pawatila mpaka saizi ninavyozungumzia ndio inayonisaidia kwenye shughuli zangu na za kilimo na ufugaji. Si ndivyo? Hiyo pawatila ina uwezo wa kwenda shambani ikalima safi kabisa na isisumbue. Lakini ni kwa sababu ya vifaa vya kuokota okota, kwamba utapata hapa kifaa unatumia, utapata tairi unatumia, hivyo. Kwa hiyo pawatila ipo.
Kama kiasi gani hiyo pawatila uko nayo ina cost?
Hiyo pawatila ukiwa na milioni 5 unapata pawatila mpya kabisa na kutengenezea pawatila mpya kabisa. Mkulima unaenda shambani,
Na huhitaji kuagiza chochote nje ya nchi.
huhitaji kuagiza nje pawatila. Kwa hiyo unaweza kuagiza parts, kwa mfano kama injini, ukaagiza nje ikaja. Sasa sisi tunatumia hapa injini hizi zilizochoka. Unakuta injini ya kusaga imechoka, wewe unaenda kununua spare, unaifanyia overhaul, unaiweka pale, gearbox umeimodify, matairi umeyamodify, pawatila ina uwezo wa kuingia shambani na ikalima kama ile ile inayotoka India au Thailand au China. Yeah.
Tukirejea kwenye mafanikio ya kazi ambayo unaifanya, yanaendana na kasi ambayo wewe unaifanya, ama pengine unaona kuna nguvu kubwa ambayo unaitumia lakini mafanikio ni madogo ukilinganisha na nguvu?
Kwa kweli mimi nafikiri sijui kwa sababu ya mazingira nayoyaishi au kwa kweli hapo yani ni tofauti kabisa. Mimi naweza nikaunda kitu cha thamani kabisa kikauzwa hela nyingi sana, kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam, lakini nikiwa kule kitu kinakuwa hakina soko. Hakina soko, inatakiwa utengeneze kitu kulingana na mazingira unayoyafanya, unayoyaishi. Lakini nashukuru Mungu, kwa mfano kama saizi media mnavyonifuata kama hivi, nafanya interview 1 2 3, Watanzania wengi wanazidi kufunguka, wanaona kwamba kumbe kuna mtu huyo anafanya hiki, kumbe kuna mtu huyo anafanya hiki. Hicho ndo nashukuru. Kwa kule niliko mafanikio ni machache sana, kwa sababu wakulima wapo lakini sio wengi sana. Maeneo yapo lakini vijana walio wengi wanakosa vitendea kazi kununua pawatila hizo nani, tuseme vitendea kazi vyote vya shambani wanakosa. Ndio maana unakuta wanakubali tu kuwa vibarua wa siku moja moja hivyo. Mimi Mungu alinisaidia kitu, sijui niseme alinisaidia kitu cha namna gani, siwezi kujisifu sana kwa sababu pengine kuna watu pengine wako kama mimi. Mimi naweza kutengeneza ati, yani sanaa za maua ambayo yanaweza akatengeneza maudhui ya Uafrika au Tanzania. Kuna maua fulani naweza nikachukua miti pori nikachonga sanaa ambayo inaleta maudhui fulani. Ukiweka sehemu yoyote kwa hapa Dar es Salaam, hoteli yoyote ukiweka kama Samaki Samaki na hoteli zingine, hicho kitu kikabadilisha kabisa mazingira. Lakini kwa kule niliko Mtu hawezi kuchukua sanaa kama ile, anaona kama ni takataka tu la kawaida. Lakini kwa maeneo kwa Dar es Salaam nimezunguka, nimeona watu wanataka kitu halisia, wanataka kitu chenyewe cha Kiafrika. Nashukuru sana Watanzania wamebadilika. Bwana Tony kama Tony unavyomuona anatamani kubadilisha maisha yake kabisa, hataki tena yani fike sehemu afanye kazi katika mazingira magumu, ukosefu wa vitendea kazi, ukosefu wa mashine ambazo anazifikiria zingeweza kumsaidia. Tony anapenda kupata vitu ambavyo vya tofauti kabisa, abadilishe maisha, kwa maana awabadilishe kwanza vijana wa Tanzania, wale vijana ambao wanakosa ajira. Tony anataka wabadilishe kabisa, wabadilike. Yani mtu akiamka asubuhi afikirie kazi, asifikirie kulala. Yani akiamka tu asubuhi vile kama wenzetu China na nchi zingine, afikirie kazi. Tony anataka vijana wengi ambao wamesoma, wameshindwa kufikisha malengo yao, wakasome ufundi au wakasome kitu ambacho kitawapa ajira, badala ya kumlalamikia mama atoi ajira, atoi ajira. Basi hicho kitu waachane nacho, wafikirie kujiajiri wenyewe. Swala la kujiajiri wenyewe, basi waweze kumuona Tony. Tony anaweza kuwasaidia kuwapa counseling ya kuweza kujiajiri, otherwise kuwapa ufundi, watu waende wakapige spana huko wapate hela na vitu vingine. Ndugu yangu,
Unafikiri vijana wanafeli wapi?
vijana wanafeli sana. Vijana sema wanapofeli ni chache sana. Unajua vijana wanafikiri labda wanapoenda shuleni wanasoma kwamba samaki ana mantamvua, samaki ana nini, kwenye maisha watakuja kuyaona. Hawezi kuja kuyaona. Wafikirie mbele. Wachague masomo ambayo yanaweza, yani masomo ambayo ni rafiki kulingana na mazingira. Eti kwa mfano saizi tuna upungufu wa mabwana shamba, maafisa kilimo na nini. Unakuta mtu anakaa sehemu anakolima, lakini yeye anaenda kusoma otherwise sayansi, otherwise anasoma yale masomo ambayo anajua serikali itamwajiri. Kwa nini asiende kusoma kilimo ili aboreshe kilimo chake nyumbani? Kwa hiyo hata ukosefu wa wataalamu wa kilimo unatokana na hivyo. Mtu hajui dawa za kupiga kwenye mahindi, wanalima kile kilimo cha mazoea. Wakati tungekuwa na wataalamu, mtu angelima kile kilimo cha kitaalamu. Umeona? Kwa hiyo vijana, mimi nafikiri swala la kilimo yani halijawahi kumfelisha mtu, halijawahi kumfelisha hata siku moja. Kwa hiyo vijana, twendeni shambani tukalime. Swala la vitendea kazi na nini, najua mama lazima atafanya mambo, tutapata vitendea kazi na vipuli vitashuka vya kilimo, tukiachana na hizi habari za kushinda nyumbani na kulalamika ajira hamna. Hivyo.
Umezungumzia kuhusiana na familia, kwa maana watu ambao wamejaliwa talent kwenye familia yako, lakini ukamtaja Ice Boy ambao Watanzania pia wanamfahamu ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri. Na wewe ni ndugu yake, kaka yake wa damu. Unazungumziaje kuhusiana na muziki wake?
Bwana, unajua kwa mimi siwezi nikazungumza chochote kwa sababu mimi yule ni mdogo wangu, naishi naye na kaa naye. Kwa hiyo mimi naona anafanya kama kitu cha kawaida. Lakini Watanzania wao wanajua ni nini anakifanya. Wanajua nini anafanya. Lakini mimi naona anafanya vizuri kwa sababu anakula, analala, hamtegemei mtu, si ndivyo? Ni kijana ambaye ana mafanikio makubwa kwenye muziki wake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna biashara nyingine labda anafanya zaidi ya muziki na mambo mengine anakuwekeza na nini, lakini mimi naamini kwamba muziki, yani talent yake ndio imemtoa au talent yake ndio inamtoa. Yuko na talent, anafanya vitu ambavyo vinaweza kumpa kipato na kuishi. Lakini mimi najua kwamba ni familia ambayo yuko na talent, anajiongeza nafikiri.
Sababu wengi, wengi wanasema wakati mtu anaanza kujitafuta pale, iwe mwanamuziki iwe nani, familia inakuwa haionyeshi sana support. Akisha kuja kufanikiwa, watu wanaona sasa kweli hichi anachokifanya ni sahihi. Sijui kwa upande wako au kwa upande wenu familia, wakati anaanza muziki mlikuwa mnamchukuliaje na mpaka sasa hivi alipofikia?
Ice Boy bwana ametoka mbali sana, mdogo wangu yule. Ametoka mbali na familia nayo inamuunga mkono sana kwa sababu ni mtu ambaye hajishikizi kwamba aende kwa akadeke kwa mama kwamba na hali ngumu, aende kwa kaka akadeka na hali ngumu, sio akaombe nini. Yaani ni kijana ambaye yani yuko na, unajua, yani mimi nataka nikwambie mwandishi wa habari, talent ni talent tu, haiwezi kubadilika. Yaani talent ni talent tu. Yaani hata ungefanya nini utakuja kutoka, sema tu labda wakati unakuwa hujafika. Lakini talent ni talent tu.
Kwa kule wewe unalima nini?
Mimi nalima mahindi, nalima maharage. Yeah, mahindi na maharage. Hayo ndo nalima sana.
Kuna ukubwa kama wa ekari ngapi hivi za kila mazao ambayo unayataja?
Kwa sababu swala la kilimo na ufugaji sijaanza muda mrefu, huu ni mwaka kama watatu. Nina kama eka 10 ambazo na nimeanza nazo saizi kulima. Ninategemea kama Mungu akisaidia ninunue karibu maeneo kama eka karibu 20 au 30, niongeze ulimaji. Ya, niongeze ulimaji. Kadri linavyozidi kukasa, yani tuseme vitendea kazi, kadri linavyozidi kuviboresha ndivyo ninavyozidi kuboresha mpaka shughuli zangu za shamba.
Asante sana.
Yeah, thanks.
Na hongera sana kwa hatua zote ambazo umezifanya na unavyosikia.
Halo, asante sana bwana.
Na huyo ni Tony Chaula, tumezungumza naye mengi kuhusiana na maisha yake ya ubunifu. Kama nilivyokueleza hapo awali, ni mbunifu ambaye anatokea mkoani Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, katika eneo linaitwa Ilembula. Ni umbali mrefu kidogo kutoka Dar es Salaam, lakini tumefanya juhudi za kumtafuta mpaka tumeonana naye, tumezungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na yeye, lakini kikubwa ni kuhusiana na namna ambavyo alikutana na msemaji wa serikali Gerson Msigwa na akampost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hatimaye mimi nikaweza kumfahamu na kumuona kupitia huko na kumtafuta, hatimaye kupiga naye story mbalimbali na kunieleza yote ambayo anaendelea kuyafanya. Mimi naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital kupitia YouTube yetu, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube hiyo ya Wasafi Media na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Instagram pamoja na mtandao wetu wa Twitter.